Kwa hivyo mtu wa Mungu, tunakutarajia ujue dalili na siri za imani iliyo hai. Niongee tu jambo haraka haraka kwamba jambo la kwanza utagundua kwamba imani hii iko hai pale ambapo utaona matendo ya kimungu au ya kiroho yakitendeka ndani ya hilo kanisa au ndani ya hao watu, kwa maana ya kwamba ni watu ambao wanategemea Mungu awasaidie katika shida zao. Wapatapo shida, wana muda wa kumwomba Mungu, wana muda wa kumtafuta Mungu, wana muda wa kumlingana Mungu, wanakaa katika maombi. Lakini pia matendo yao katika kumtolea Mungu. Zaka inapelekwa wapi?
Madhabahuni.
Nyumbani mwa Bwana. Huwezi ukawa sema kuna watu hatoi zaka, ila anasema na imani kuhusu zaka. Ukiona tu watu hawatoi, basi ujue hawana imani na zaka inatolewa wapi. Ni lazima wafundishwe ili wajue, maana imani inayokuja kwa njia ya kusikia na kusikia neno la Kristo. Kusaidia wayatima ni kitu kingine na kutoa zaka kanisani ni kitu kingine. Amen. Amen. Kanisa la Mungu tulete zaka kamili ghalani mwake. Haleluya. Na asante Mungu ambaye nakumbuka wakati tuko viongozi ndani ya kanisa, wakati baba anachunga kanisa kabla ya mimi, tulikuwa kwenye baraza na lile lililetwa kwamba zaka iwe inaenda wapi? Kwa mchungaji. Lakini kuangalia watu wanavyotoa zaka ni kidogo. Akasema sasa kama tukiangalia zaka ndio hiyo inaenda kwa mchungaji, mbona tutampunja sana? Si ndio? Tunatakiwa tuongeze, tuwe tuna kiwango, iwe inakuwa kiwango hiki ndiyo posho yake, sio mshahara. Sasa huwezi ukamlipa mshahara, posho ilikubaliwa hivyo. Na mimi nilipokuja hapa, namshukuru Mungu nimeendelea hivyo, napata posho. Zaka za kanisa zinaenda wapi? Kwa hazina ya nini? Ya kanisa. Haleluya. Zinakuja hapo. Wakati mwingine zinapoletwa zaka zinakuwa na hukumu, kwa sababu kuna watu wanatoa hawana imani. Unatakiwa utoe zaka ukiwa na nini? Na imani, kwamba zaka inapokuja kanisani ndio itafanya kazi ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Ngapi mwaka wote huu haujatoa zaka? Wako watu. Hey, si kazi ya mchungaji kukumbusha neno la Kristo. Na mimi nilisema wakati fulani, kama nikigundua kiongozi hatoi zaka, bora kumwambia ajiuzuru, maana ana injili tofauti. Injili ya kweli, muumini wa kweli ni yule anatoa nini? Zaka. Hiyo hawezi akatoa kama hana mafundisho, lakini atatoa kama ana mafundisho. Sasa mafundisho lini? Hata hivi nimewaambia kwamba toa zaka ghalani mwa Mungu na utabarikiwa, na chombo chako cha kukandia unga kitabarikiwa, kapu lako litaongezwa, atamzuia mchawi, vinyamkela, hutahangaika kuhama masoko. Eti hapa wachawi sana, nahamia soko lingine. Wewe ndo huna Mungu, unawakimbiaje wachawi mtu uliokoka? Kaa hapo hapo, muombe Mungu, toa fungu la kumi vizuri, imani yako iwe thabiti. Imani ikiwa hai inakusaidia mtu wa Mungu kuweza kusimama kwenye eneo lako vizuri. Si unafahamu vitu vikifa havina kazi yoyote. Ninatamani kanisa la Mungu lililo hai linakuwa na matendo. Tunaposema tuombe, watu wanainuka wanaomba. Tunaposema tutoe, watu wanatoa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema tuimbe, watu wanaimba. Kuna watu wanakuja kuvolunteer au kuangalia nani anaimba vizuri. Sisi wote tunasimama mbele ya Mungu. Wewe usiyeimba, pengine unaweza ukawa ndio wewe mwenyewe umepiga kibuyu ili upako wa kuimba usiwe. Ukiona mtu haimbi kila mara yupo tu, haumwi yupo tu, Hata yeye yupo tu. Watu tumejichangamsha kwa Bwana, yeye yupo tu, matendo hayapo kuhusu imani. Haleluya.